I would tell you that I love you tonight, but I know that I've got time on my side. Where you going? Why you leaving so soon? Is there somewhere else that's better for you? What is love? If you're not here with me, what is love? If it's not guaranteed, what is love? If it just ups and leaves, what is love? If you're not here no more, what is love? If you're not really sure, what is love? What is love? I told myself I wouldn't cry when you're gone, but I know it's easier said than done. Look at me, choked up now. Try to tell you, but it won't come out. What is love? If you're not here with me, what is love? If it's not guaranteed, what is love? If it just ups and leaves, what is love? If you're not here no more, what is love? If you're not really sure, what is love? If it just ups and goes, I can't live without you. I can't live with you. What goes around will come right back around. You won't know till it hits you. We were supposed to be. We were supposed to be. We were supposed to be an empire. What is love? If you're not here with me, what is love? If it's not guaranteed, what is love? If it just ups and leaves, what is love? What is love? If you're not really sure, what is love? If it just ups.
Hii ni ngoma ambayo ipo katika soundtrack ya tamthilia iliyoanzishwa na kituo cha Fox ambayo inaitwa Empire, iliyokuwa inazungumzia maisha ya nguli wa muziki ambaye alikuja kutengeneza record label kubwa sana ambayo inaitwa Empire. Huyu si mwingine ni Lucious ambaye jina lake ndo hili ambalo alikuwa anatumia katika tamthilia hii, lakini huyu ni mwigizaji ambaye jina lake ni Terrence Howard. Lakini vile vile ameshirikiana na Taraji P. Henson ambaye vile vile katika tamthilia hiyo alikuwa anajulikana kwa jina la Cookie. Kwa hiyo wakawa wametengeneza familia kubwa sana ya kimuziki ambayo walikuwa na watoto wao watatu. Wa kwanza anaitwa Andre, wa pili anaitwa Jamal na watatu akiwa ni mdogo wao anaitwa Hakim. Ni tamthilia ambayo imependwa sana. Season 1 imekwisha malizika, sasa hivi watu wanasubiri season 2, lakini ni tamthilia ambayo imevunja rekodi kwa kutazamwa zaidi nchini Marekani pamoja na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo umetoka kusikiliza ni moja ya soundtrack ambayo imefanya vizuri sana pia katika Billboard na ilishika mpaka nafasi ya kwanza. Kwa mtu ambaye ameiona Empire atakuwa anafahamu ni kwa kiasi gani ambacho ni tamthilia inayovutia sana kwa mtu, hasa kwa mtu ambaye anapenda masuala ya muziki. Hey, karibu tena msikilizaji. Mimi naitwa Fredrick Bundala aka Skywalker SK Turwa Wizi. Show inaitwa Chill na Sky. Show inakujia kama kawaida siku kama hii, tuna chill na mastaa mbalimbali, tuwafahamu zaidi, kujua kazi zao na vitu kama hivyo. Naamini kwamba pia leo tuko pamoja ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo utavifahamu katika Chill na Sky leo hii. Leo nipo na supermodel mwenye umri mdogo kabisa, mwaka 2015 ametimiza umri wa miaka 19. Anaitwa Herieth Paul. Ni Mtanzania ambaye wazazi wake walihamia nchini Canada, lakini baadaye akaja kuhamia New York kwa ajili ya kuendelea na career yake ya umodo. Kule amefanya kazi na madesigner wakubwa karibu wote unaofahamu. Amefanya kazi na Tom Ford, amefanya kazi na Calvin Klein, amefanya kazi na Ralph, amefanya kazi na wengine wengi unaofahamu. Amecover majarida mbalimbali kama vile Vogue Italia, Teen Vogue, Elle Magazine na mengine mengi.
Julai 2011 alikava jarida la Elle na kuweka caption inayosema "Naomi move over, why we are hot for Herieth." Kwa hiyo ni mwanamitindo maarufu sana nchini Marekani kwa sasa na duniani kwa ujumla. Ameshatembea katika fashion show nyingi kubwa duniani. Utamfahamu zaidi Herieth Paul katika mazungumzo ambayo tunakwenda kuyafanya katika Chill na Sky. Lakini kwanza ni vizuri tukifahamu Herieth Paul anaishi jijini New York, Marekani, lakini New York ni jiji kubwa sana. Tungependa kufahamu kwanza anakaa New York City sehemu gani?
New York mimi naishi Wall Street. Ni kama sehemu ambayo ina benki nyingi sana. Ina benki na nini na nini.
Oh.
Wana film movie nyingi sana pale.
Wall Street, unakaa Wall Street wewe?
Nakaa Wall Street. Mtaa wangu unaitwa Wall Street. Namba 10.
Kasa unafahamu Wall Street, kuna Wall Street Journal. Naamini pia hata nani soko la hisa liko Wall Street au?
Liko Wall Street.
Liko Wall Street. Kwa hiyo ni mtaa wa corporate, mtaa maarufu sana New York.
Yes. Mtaa maarufu sana wa hela, wa corporate, wa mabenki kibao, lakini sasa hivi wanaanza kujenga jenga nyumba, kujenga jenga ghorofa za watu kuishi kama apartment fulani.
Umewezaje kuishi katika sehemu center kubwa kama hiyo?
Mimi pale naishi pale kwa sababu kazi zangu ziko pale, ni katikati kama. Kazi zangu yani naenda kila sehemu kwa sababu pale ni katikati, nanisaidia kufika kila sehemu rahisi.
Yeah. Ni rahisi. Yeah.
Alafu napenda sana kwenda kuchukua hela benki. Sipendi kutumia kadi yangu. Kwa hiyo nikifika kila siku naenda nachukua tu nakimbia.
Okay.
Inanisaidia kupita kiasi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu tukufahamu vizuri Happy. Sorry, Herieth.
Dadangu actually anaitwa Happy.
Anaitwa Happy. H H H.
HH.
Okay. Kwa hiyo wewe umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Muhimbili Hospital miaka 1995.
Ukasoma wapi?
Nilisoma actually nilianzia Chang'ombe, Keko pale nikasoma darasa kindergarten na darasa la kwanza kidogo. Lakini sasa pale baba yangu alikuwa polisi, kwa hiyo tukahamia Mbagala kwa sababu kazi yake sijui iliisha, sijui alihamishwa Mbagala, sikumbuki.
Yeah.
Tukafika Mbagala, lakini nikawa bado nasoma shule Chang'ombe. Nikawa napanda basi kuanzia asubuhi kutoka Mbagala kwenda Chang'ombe na usiku narudi. Peke yangu darasa la kwanza.
Oh.
Darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Yaani hiyo inaonyesha ni kwamba ulitengenezewa kujitegemea mapema na ile kuwa peke yako.
Ningeibiwa lakini mama alikuwa tu ananiacha tu.
Sababu nyewe kuna kaa mwenyewe.
Kweli. New York nakaa mwenyewe.
Okay. So Canada mkafika fikaje?
Canada, mama anafanya kazi embassy ya Tanzania Canada, kwa hiyo alipata transfer ya kwenda Canada. Kwa hiyo mimi alipopata transfer na mimi nikaenda naye. Actually siku hiyo nilikuwa nimepanda basi natoka Chang'ombe kwenda Mbagala. Nilikuwa na kisimu fulani sijui baba ameninunulia ni in case na nitapotea. Nasikia simu inaita. Nimekaa simu napiga makelele. Kama wewe mtoto simu yako inalia. Sasa nikatoa kimfuko changu nakwambia nikaangalia simu.
Ilikuwa simu gani ile?
Baba sijui Nokia gani ilikuwa ina makelele kupita kiasi. Nikaichukua nikafunga hello na kisauti changu kidogo. Baba akasema uko wapi? Nataka nije kuchukue, naenda Canada kesho asubuhi. Akasema Canada ni wapi? Alafu bahati sijui kwa bahati nzuri sijui mbaya, kuna mtu kwenye basi alikuwa ameshika zile atlas book zile.
Ulikuwa hujui Canada?
Nilikuwa sijui, lakini pembeni yangu kuna baba alikuwa ameshika atlas.
Yeah, kipindi hicho.
Sijui alikuwa amemnunulia mtoto wake. Nikamwambia samahani, naomba kuona hiyo.
Ukamwomba?
Kamwomba, nikamwambia naomba nifungue nione.
Uangalia ramani.
Niangalie, kufungua nikaona Canada nyeupe. Sijui kuna nini. Kumbe ile nyeupe ilikuwa snow. Ile snow zinashuka. Nikasema kubaya, hamna hata Watanzania, sijui nitakuwaje. Ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa. So kabla tujajua safari ilikuwaje, nataka nijue kwamba umeniambia kwamba babako alikuwa polisi, alafu mamako alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Marekani.
Alikuwa polisi. Yeah.
Kazi gani?
Ni kama anafanya kazi UN, ana represent United Nations.
UN now. Yeah, okay.
UN, yeah.
Sasa baba alikuwa polisi wa kawaida au cheo kikubwa au
Yeah. Sijui alikuwa na vinyota nyota, hata sijui nyota gani sijui.
nyota zaidi ya moja?
Alikuwa sijui na 4 sijui 3.
Mkubwa.
Sijui alikuwa kazi gani.
Alikuwa mkubwa. Sasa hivi amestaafu.
Amestaafu.
Okay. Kwa hiyo familia yenu inaonyesha ilikuwa ni ya kishua.
Kishua. Ilikuwa ya kishua lakini hatukuwa familia ambayo ina mahela, sijui na magari. Tulikuwa tunapata kila kitu ambacho tunahitaji, tuna yani kitu ambacho tunahitaji, lakini hatukupata vile sijui vitu vya extra, sijui ma iPad, manini, manini, matoi kila siku, no.
Yeah. Yeah. Ilikuwa kawaida.
Kwa hiyo tunapanda basi, kama mzazi hawezi, sio mzazi eti anakupeleka sehemu kutembea na rafiki zako, hapana.
Okay.
Ukitaka hela iwe kitu cha lazima, cha maana, kama vitabu nini, sio nataka hela ya kwenda kununua sijui nini, no.
Cha maana, cha maana. Yeah. Kama sasa hivi umetaja iPad, umetaja mtu anataka PlayStation nini.
Yeah. Lakini hiyo imenifundisha exactly.
Yeah.
Imenifundisha kuheshimu hela. Ningekuwa mtoto ambaye napata kila kitu nilichotaka nilipokuwa mdogo, nilivyoanza kutengeneza hela nisingekuwa naweza kusave na kufanya vitu vikubwa.
Okay. Nice, nice. Sasa, so mkaenda Canada mkamwacha baba?
Tukamwacha baba kwa sababu yeye alikuwa bado ana kazi na kazi yake alikuwa haimruhusu kufanya kazi ya huko ambayo anafanya upolisi kufanyia Canada. Kwa mimi na mama na dada tukapaka mabegi Tukaondoka.
Okay.
Tukaenda Canada.
Maisha yakawaje mlipofika Canada?
Tulipofika Canada maisha yalikuwa mazuri kwa sababu mama kazi yake ni nzuri, kuna gari, kwa sababu tulikuwa hatujajua nchi vizuri. Kwa gari anatuleta, anatupeleka shule, lakini baada ya mwezi mmoja tukaanza kupata marafiki shule, tukaanza kupanda mabasi nini nini. Canada kuna baridi.
Baridi ya kufa mtu.
Baridi ya kufa. Nitoka nje nilikuwa sijavaa. Unajua huku mtu unatoka nje tu una viatu na hata kanda mbili una. Nitoka nje sina kanda mbili. Miguu iliganda hivi.
Iliganda?
Iliganda, baridi, natoka na narudi ndani nalia.
Sasa hapo sio kuweka kwenye moto ni ikaganda.
Iliganda. Mama akawa ananifanya hivi. Anaipuliza, pole mwanangu, pole, nililia siku mzima. Alafu ikiganda hivyo ukiweka kwenye maji ya moto unaweza ukafa.
Ah, sio vizuri, inatakiwa ipoe yenyewe.
Sio vizuri, haitakiwi. Haitakiwi kabisa. Ipoe.
Okay.
Yeah. Inabidi uvumilie tu.
Sometimes ina drop paka negative something.
Nilivyoondoka juzi juzi ilikuwa negative minus 21. Minus 21.
Minus 21.
21.
Oh, wakati kweli?
Saa ingine nafika hata minus 45. Hiyo ndo wanafungaga kabisa maduka, mabasi, usiku kutoka nje.
Ah, kwamba
Yaani wanatangaza kabisa kwenye ndege, mtu kama uhitaji kutoka nje usitoke. Kabisa.
I see. Okay. So umefika Canada, ndoto ya kuwa model ikajaje yani?
Ndoto ya kuwa model yani ilikuja kama sio kama mchezo, yani kama bahati bahati fulani. Nilianza nitaka kuwa actress, nitaka kuwa mwigizaji. Nikamwambia mama nataka kuwa mwigizaji, naomba unipeleke. Akasema no, sisi culture yetu hairuhusu uende shule usome, wewe mdogo sana. Nikasema no, nataka kufanya hichi kitu. Nikamlazimisha kama kila siku akitoka kazini namwambia, namwimbia, nataka nataka nataka. Sema okay, nitakupeleka. Jumamosi imefika, kagugo kapata, tukaenda. Kufika pale kumbe ilikuwa sio ya uigizaji, ilikuwa ya modeling. Ananiambia
Alikuwa anajua hiyo ni modeling ama alikosea?
hakujua, alikosea.
Oh.
Aliziona tu list akasema okay, kachagua tu randomly, kachagua moja.
Yeah.
Kufika pale akasema wewe vaa viatu vya virefu. Akasema yeye kufanya hichi, mimi nakuja ku act. Akasema no no no. Umekuja ku model, hii ndo modeling. Akasema no, mimi naondoka. Akasema wewe no no, usiondoke, wewe mrefu mzuri. Jaribu, kama utaipenda utaondoka. Nikajaribu, na hichi kitu kizuri, na fly kweli nikiwa pale. Alafu na miss shule, nilikuwa sipendi shule, nilikuwa mtoto mtundu kweli. Sipendi shule hata siku moja. Nikasema okay, kama inaniondoa shule mimi nipo. Nikawa naenda pale kila siku, Friday shule ikiisha, Jumamosi, Ijumaa naenda pale. Mungu akapenda, kitu kaendelea vizuri, nikafika New York.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa okay, umefika kwenye hicho kilikuwa ni chuo au ilikuwa ni agency au ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni agency, lakini ni kama agency ndogo ambayo inakupeleka kule na contact za watu wa dunia nzima.
Ah, okay.
Kwa hiyo inatuma picha zako, wakikupenda wanakuita, unaenda kule, wanakusign.
Okay. Kwa wewe ilikuwaje? Walituma picha au anaitwa Angie?
Yule mama ambaye alinisign pale Canada anaitwa Angie, anaitwa Angie's Models, jina lake, kampuni yake ndio hiyo. Akanipiga picha pesa na simu yake ilikuwa sijui BlackBerry gani.
Eh.
Kanipiga picha kwa quality mbaya. Kaziweka kwenye kompyuta saa hiyo, katuma. Akasema wewe ni mzuri sana. Yaani mimi na believe in you so much, usiondoke, usiache. Nikasema okay, mama akasema okay, lakini mama alikuwa hajafurahi sana kwa sababu sisi culture yetu sio mtoto tu mdogo anaanza anaenda kufanya mambo sijui ya nini ya nini.
Yeah.
Mama akasema no, lakini shule sijui nini. Yule mama akamwambia sijui na miaka 13.
Wakati huu una miaka mingapi? 13.
13. Mama akasema shule, yule mama akamwambia hapana, huyu atafika mbali, please mwachie, mimi nitampeleka, chochote naweza kumsaidia nitamsaidia.
Okay.
Katuma picha zangu New York, kesho yake
Okay. Okay. Ukaitwa New York. Ulienda mwenyewe au alikupeleka nani?
nikaitwa New York. Nilienda mwenyewe kwa sababu mama alikuwa kazini, alafu ilikuwa short notice, yani ilikuwa muda mfupi sana kwa yeye kuomba ruhusa.
Yeah.
Wakatumia ticket, mama akaniandikia kila kitu kwenye karatasi. Unashuka hapa ukiwa na swali, uliza hivi, na najua mimi sio mtoto na sio najiona mkubwa sasa, niache bwana.
Eh. Eh.
Kufika New York, kuna mtu akawa anasubiri na gari na kisign, nikaingia kwenye gari nikapelekwa, nikawameet hao watu, wakanisign.
Eh.
Basi mpaka leo ni familia yangu, mpaka leo tunafanya kazi wote.
Oh, okay. So ni agency gani?
Inaitwa Women Management.
Okay, kwa hiyo ulipofika New York moja kwa moja ukafikia Wall Street au ulifikia sehemu nyingine tofauti?
No, nilifikia agency, ni sehemu ya agency.
Wakakupa kama chumba, hotel, wakaona kulipia.
Wakanipa hotel. Yeah, kwa sababu nilikuwa bado siko, yeah, wanalipia.
Okay.
Nilikuwa sio mkubwa kukaa kwenye nyumba peke yangu.
Okay, sawa sawa. Haya, kazi yako ya kwanza ulipofika New York City ilikuwa nini?
Kazi yangu ilikuwa ya Steven Meisel ya Italian Vogue. Nimefika pale moja kwa moja, hata sikujua nilifikiaje.
Moja kwa moja ukafikia Vogue.
Mungu ananipenda jamani. Nimefika pale wakaniambia kesho unafanya photoshoot hii nini, nikasema okay, nikajua tu ni kawaida. Nafika pale nasimama na paka makeup na pose pose kidogo, kazi imeisha. Fika pale mamodo kama walikuwa mamodo sita, kama sita saba. Kama mamodo maarufu kupita kiasi kipindi hicho, yani walikuwa juu kupita kiasi. Na miaka sijui 26, 27, mimi nimefika pale na miaka 15, 14, 15.
Yeah.
14? No, 13, 14, natimiza 14 mwezi huo.
Wakaniambia karibu sijui nini nini, wakanionyesha onyesha vitu. Kufika tukaanza kupiga picha. Nikapiga picha, hizo picha mpaka leo ni picha zangu ambazo nazipenda kuliko zote. Ni zile za kwanza kwa sababu nilionekana yani niko mdogo.
Kwa nini? Ziko kwenye portfolio?
No, haziko, hawajaziweka, sijui kwa nini.
Hazipo. Yeah, okay.
Yaani nilikuwa mdogo lakini wameniweka naonekana kama mama ambaye yani nilionekana $1 million.
Ah.
I looked like $1 million.
Ah.
Kama ushawahi kuangalia milioni 1, nilionekana kama milioni, kama milioni kabisa.
Eh, kama hiyo. Sawa sawa. Okay. So baadaye ndo nikaja hivi karibuni, by the way, nikawa nimesoma article kwamba Elle Magazine ya ilikuwa ya Canada au sio, wakawa wamekuweka pale kwenye cover, wakasema kwamba Naomi Campbell, watch out the next ni nini.
Ya Canada. Yeah. Yeah.
Hiyo ulipataje?
Agency yangu yule mama Angie ana connection nyingi sana.
Mm.
Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimeishi Canada, wa Canada wakaanza kuniita kama mimi mtu wao. Sema, "Oh, Herieth ametoka Canada, ni mtu wa Canada, sijui nini nini nini."
Mm. Yeah.
Sasa yeye ameona hivyo watu wanasema, akasema, "Ah, hii ni opportunity nzuri ya kuchukua kumweka kwenye cover." Kawapigia simu, kaambia nataka kufanya cover. Akasema, "No, hatuwezi, sijui nini nini nini. Tumeshafanya cover yetu ya mwezi huu." Nikasema, "Haya. Mwezi ujao wenyewe nilikuwa shule, wakapiga simu. Sema tunakuja kuchukua, tunaomba tukushoot ile cover tulitaka kushoot mwezi uliopita."
Mm.
Nikasema okay. Kaomba ruhusa shule, mama kapiga simu shule, nikatoka shule, nikaenda nchi nyingine, city nyingine ya Canada.
Mm.
Kufika pale tukapiga picha, ilikuwa kwenye rooftop fulani hivi. Tukapiga picha, picha sikuzipenda sana kwa sababu unajua ukiangalia picha zako mwenyewe sijui nimechekaje, sijui nimejionaje, sijui nimeonekanaje.
Yeah, kama sio nzuri, yeah.
Kufika pale tukapiga picha, zikapendeza, tukaondoka. Lakini zilipotoka kwenye gazeti zilipendeza kupita kiasi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Hebu sasa tuanze kuiangalia majarida ama magazines ambazo umekwisha cover. Hebu tuambie ni zipi, kutoa Elle na Vogue na zingine. Vogue najua kuna ziko tofauti tofauti za kila nchi.
Yeah.
Okay.
Nimefanya Marie Claire, nimefanya Dress to Kill, nimefanya Intermission Magazine, nimefanya Vogue America, Italia, Teen Vogue, US Vogue, zote nimefanya. Nimefanya magazine kibao, hata sikumbuki zingine.
Yeah, sawa sawa.
Nimefanya Glamour, nimefanya Elle Netherlands, nimefanya Elle Canada, nimefanya nyingi.
Yeah. Okay.
Yeah, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Okay, nice. Na tunajivunia hilo. No, so kwenye hii agency ambayo ndo kama wamekuajiri wewe, kazi yako kwa siku huwa inakuwa nini?
Yeah.
Ukienda kazini wewe unafanya nini?
Agency pale siendi kila siku.
Oh.
Wananitumia mimi kazi kwenye email.
Mm.
Wananiambia kesho una hichi, una hichi, una hichi. Kwa hiyo nafika pale, sifiki pale, wakinitumia naangalia, naweka direction zangu, kesho naenda. Kwa hiyo wale sionani nao sana.
Mm.
Naongea nao tu kwenye simu kwa sababu saa nyingine tuko nchi mbalimbali. Sasa last time nilipokuja hapa, nilikuwa hapa, wakanipigia simu wakaniambia uende New York kuna kazi. Wakanitumia ndege kwenye email, wakanitumia flight, wakanitumia kila kitu. Basi nikaenda.
Mm. Okay. Sawa sawa. Na photoshoot, kwa sababu nafahamu kwamba miongoni mwa vitu activities ama kazi ambazo unazifanya mara kwa mara ni photoshoot.
Yeah.
Okay. Photoshoot huwa inakuwaje? Yaani ile sasa tunataka kufanya photoshoot labda ya product fulani ama ya brand fulani au kwa ajili ya cover au ya magazine, inakuwaje?
Yeah.
Ni rahisi rahisi tu kufanya?
Sio rahisi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaingia mpaka ile picha itoke, kila mtu aione. Kuna watu ambao wanafanya makeup, vipodozi, wanafanya nywele, wanakuchana, sijui wanazinyoosha, wana nini. Kuna watu wanao mpaka kuna mtu ambaye anakufanya hizi nyusi hizi, anazitoa.
Oh.
Kuna mtu anakufanya kucha peke yake, ndo kazi yake, ndo kazi yake kabisa.
Yeye tu au peke yake?
Kuna mtu anakufanya kucha, kuna mtu kupaka mafuta miguu, kuna mtu, yani kuna vitu vingi, lakini sio unakaa tu pale watu wanakushika.
Mm.
Wewe ukifika pale kwenye set kabisa, camera tayari ziko ready, light zote zimekaa pale, wanakusubiri wewe na photographer. Unasimama pale, unaonyesha kazi ambayo unaweza kufanya, una pose, unafanya vitu tofauti. Kama ni product, kama ni perfume, unaishika, unajipulizia, unafanya chochote unachoweza ili ionekane kwamba unatumia kile kitu kabisa, yani kama ni cha kwako, ni kama uko nyumbani kwako, hamna mtu yoyote anayekuona.
Mm. Oh, yeah. Yeah.
Unafika pale, unapiga zile picha, unaweza ukapiga hata picha laki laki, picha kibao unazipiga, lakini katika zile picha zote wanatafuta moja tu, moja tu, kwa sababu perfume ile ulioishika lazima ionekane, ile label ionekane.
Miles. Eh. Moja tu.
Macho saa nyingine umeangalia juu, wanataka uangalie pembeni.
Eh.
Nywele labda moja imechomoka, wanataka ikae chini, wana Photoshop.
Mm.
Video leo umefanya labda hivi, nyingine umefanya hivi. Vitu tofauti tofauti, ni kazi.
Kwa hiyo ni kazi. Inaweza ikachukua muda gani?
Inaweza ikachukua hata masaa 8.
Mnapiga picha, mnatafuta picha moja.
Cha moja tu. Na hapo ni masaa 8 ya kupiga tu na kujiblemba lemba na kujiandaa.
Okay.
Wenyewe wanatumia masaa extra ya kutafuta katika zozote walizopiga ipi waichukue.
Mm.
Oh. Okay, so umetaja perfume. Kwa hiyo ina maana kwamba miongoni mwa products ambazo umeshawahi kupigwa picha ili kuzitangaza ni perfume.
Yeah.
Ni zipi ambazo ushafanya?
Nimeshawahi kufanya perfume ya Calvin Klein na ya Tom Ford.
Okay.
Yeah.
Tom Ford.
Yeah.
Tuwazungumzie hawa wawili, Tom Ford na Calvin Klein.
Hao wawili.
Mna mkataba au ni umefanya tu part time?
Tom Ford na Calvin Klein wana mikataba ya let's say 8 months, miezi 8. Unafanya nao miezi 8, wanaweka picha zako labda Japan. Kuna watu actually waliniona Japan kwenye mabango.
Oh.
Mimi sijajiona sababu sijaenda Japan bado.
Yeah, sure.
Lakini rafiki zangu wanaenda sasa, tumekuona Japan, unapiga picha wananitumia. Kwa hiyo wana sign contract ya miezi 8, unaenda unafanya nao kazi miezi 8, unaweka picha zako. Kwa hiyo miezi 8 wanaweza kuweka picha zako popote unapotaka. Miezi 8 ikiisha inabidi uanze nyingine.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sasa msikilizaji, madesign ambao amewataja Tom Ford pamoja na Calvin Klein na wengine ambao pia wameshafanya nao kazi ni madesigner wakubwa sana, kwa sababu wanaheshimika na mpaka wasanii wakubwa kama Jay-Z ameshawahi kuimba wimbo unaitwa Tom Ford. Hauwezi tu kaimba wimbo mtu kama Jay-Z na ukubwa wake akaimba mtu akamuimba Tom Ford kama asingekuwa ni star. Labda mimi naweza nisiwaelezee ukubwa walionao ukaelewa vizuri. Labda Herieth mwenyewe, Herieth, hebu tuambie mtu kama Tom Ford ni designer mkubwa kiasi gani? Yani tupe ukubwa wake.
Tom Ford ni designer ambaye ni mkubwa kupita kiasi. Ameanza kufanya kazi Gucci, alikuwa anafanya kazi Gucci, amemdress kila mtu, amemvalisha nguo zake, kila mtu amemvalisha nguo zake. Beyonce, Taylor Swift, Rihanna. Rihanna alikuja kwenye show nilofanya Tom Ford actually.
Really?
Sikummeet lakini nilimuona pale. Unajua ile kamera zote wewe unatembea lakini yeye amekaa pale, lakini kamera zinamwangalia yeye, hazikuangalii wewe.
Yeah. So, okay.
Kwa sababu nani anaangalia huyu? Wanasema oh, okay, na wewe namuona Rihanna.
Rihanna.
Amemvalisha kila mtu. Alafu sasa waimbaji hao sio wanavaa nguo tu kwa sababu wanapewa, wanavaa nguo ambazo wanazipenda. Kwa hiyo kama mtu kama Rihanna, Jay-Z wanavaa hizi nguo wanazipenda, wanaziimbia mwimbo, ni kama ni mtu ambaye wanakubali sana.
Wanamkubali. Sawa sawa.
Yeah.
Calvin Klein.
Calvin Klein ni
Of course Kitanzania Calvin Klein anafahamika zaidi kwa sababu nguo zake nini, sio?
yeah, zaidi nguo zake.
Lakini yeye Calvin ni vipi?
Calvin Klein ni maarufu kama Tom Ford, wako kama level moja fulani.
Yeah.
Calvin Klein wanavalisha nguo kila mtu, yani wanavaa nguo, yani wenyewe wanajulikana sana kwa chupi zao, underwear zao.
Yeah.
Mimi namjua Calvin Klein kwa sababu mama alikuwa na shop nguo za Calvin Klein kibao, anavaa mashati, mabegi ya Calvin Klein nini nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo wanajulikana dunia. Calvin Klein wana maduka karibu 3,000 dunia nzima. Kila kona ukiingia unaona duka la Calvin Klein. Kwa hiyo nilivyo sign contract nao mimi kupita maduka haya machache nilopita, kuona picha yangu ndani ya duka,
Yeah. Okay, kwa hiyo ukizunguka kwenye maduka ya Calvin Klein lazima sura yako ionekane.
sura yangu lazima uione.
No. Elle walikuchonganyisha, sio kuchonganyisha, waliamua kutafuta headline ambayo ingeuza gazeti lao kuhusu Naomi Campbell. Umeshawahi kupata nafasi ya kukutana na Naomi Campbell, supermodel huyo wa Uingereza?
Nimeshawahi kukutana naye. Tulifanya show New York juzi juzi mwezi wa Septemba umepita. Alikuwa backstage tumefanya naye show. Sasa sikumuona mpaka ule muda wa show kumuona, yani nikafanya nikaenda pale nikamwambia Naomi, you're so beautiful. Akasema no no no, wewe ndo mzuri. Nikasema no, wewe ndo mzuri. Lakini ni mama mzuri sana. Ni kwa vitu ambavyo amefanya kuanzia alivyokuwa miaka kama 15 mpaka sasa hivi ana miaka 45.
Ete. Yeah.
Amefanya vitu sana. Yaani amefungua uwezo wa sisi wasichana weusi kupata kazi ambazo tunapata sasa hivi.
Katika mazungumzo ya kawaida awali ulinigusia kitu kimoja kuhusu Kanye West.
Yes.
Na ukaniambia kwamba unapenda anavyofanya kazi na ni miongoni mwa wasanii ambao unapenda kuwasikiliza, lakini vile vile kwa sababu yuko kwenye fashion mna uhusiano kiprofessional, sio?
Yes.
Umeshawahi kukutana na Kanye West?
Nilikutana naye mara yangu ya kwanza alikuwa backstage kwenye show ambayo tumemaliza kufanya New York, ilikuwa show ya designer mwingine. Alikuja, sasa show imeisha, kila mtu anakimbia backstage kuvaa nguo, kujaribisha nguo, kufanya nini. Nikamwona amekuja, nikafurahi, nikakimbia, nikamwambia, nikamwita rafiki yangu, njoo njoo nipige picha. Kufika pale Kanye watu wamemzunguka. Nikasema oh my God, nice to meet you, sijui nini nini nini. Akafurahi akasema good job, umefanya show nzuri. Nikasema what? Najua umeona show yangu kweli? Sema of course. Nikamwambia tupige picha. Sasa kupiga picha rafiki yangu alishika sijui kama vibaya, sijui alikuwa mbali. Nikaonekana kama nimemdandia hivi nyuma, aonekana hata kuonekana kama tumekuwa together.
Yeah.
Ilinichukiza. Lakini mara ya pili kukutana naye nilifanya show yake mwaka 2012, alifanya show yake Paris.
Okay.
Nikafanya show yake vizuri, lakini backstage kama yeye yuko kwenye creative process, anafanya kazi, ana think, anafikiria, anapiga nyimbo zake, yani ana blast kwa nguvu kabisa nyimbo zake tu.
Nyimbo zake tu. Okay.
Nasikia tu tini, Kanye anaimba huku Kanye anasikiliza.
Jesus Walks, sijui Ortiz na zingine.
New Slaves.
Yeah, sawa. Nyimbo zake zinatembeleka kweli, kwa sababu naamini catwalk lazima ifuate mdundo wa muziki. Zake unaweza kufanya kweli.
Zinaenda, zinaenda. Ni nguo zake, alafu pale ni maeneo yake, lazima ziende.
Okay. Kwa hiyo ni mtu wa aina gani katika vipindi vifupi ambavyo umewahi kuonana naye?
Ni mtu ambaye anapenda sana kazi yake, alafu ni mtu ambaye sisi wote ni binadamu. Kama mtu akinifanyia kitu kibaya au kidogo, naona ni kama na feel vibaya au nakasirika. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anapenda sana, yuko passionate na kila kitu anachofanya. Akifurahi yuko passionate sana, akasirika yuko passionate sana kasirika. Kwa hiyo ni mtu ambaye extreme passionate.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, ana shemeji yake ambaye ni mdogo wake na Kim Kardashian, mke wake. Of course ni baba tofauti na Kim. Anaitwa Kendall Jenner. Of course kuna Kyle pia.
Yeah.
Kendall hivi karibuni ametokea kuwa maarufu kidogo kwenye fashion industry, na hii juzi kwenye Paris Fashion Week alikuwepo na Kanye na mke wake Kim walimshuhudia pia na mtoto wao North.
Yeah.
Nataka nifahamu huyu Kendall ana qualities kama zenu hizi, anaweza kafika kama wewe, kwa sababu ki professional wewe umeshamzidi, achilia mbali kwamba yeye amezaliwa kwenye familia maarufu kwenye reality show na nini, au anapendelewa tu huyu msichana?
Yeah. Mimi naona Kendall ana talent kabisa, kwa sababu yule msichana ni mzuri kupita kiasi. Kutana naye yani ni mzuri, msichana mzuri.
Oh.
Alafu ana proportions zote za kuwa model, ana urefu, ana personality, ana kila kitu. Kwa hiyo mimi sioni kama anaonewa au anapendelewa. Mimi naona kama ana deserve hii chance ya kuwa model wa kimataifa pia. Alafu ni msichana mzuri, yani anaongea vizuri, yani yuko calm, ana respect, down to earth, he's nice.
Okay. Umeshakutana naye wapi?
Nimekutana naye tulikuwa casting za hiyo show ambayo tulipata, amekuja akasubiri kwa sababu kuna wasichana wengi wana line up pale, wanapanga mstari waone designer. Kaja pale kavaa viatu vyake, kasubiri mstari kama kila mtu, akusema oh mimi sijui ni Kendall niingie wa kwanza. No, kakaa pale kakaa kimya tu, nikamwangalia, akamwambia hi, akasema hi. Nikasema, yuko nice.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na labda achilia mbali hiyo kuwa kwenye mstari mmoja, labda mmeshawahi kuwa sehemu okay, hiyo kwenye hiyo show mlipata wote au ilikuwaje?
Tulipata wote, lakini yeye alikuwa na dressing room yake peke yake, yani chumba chake peke yake cha kujiandaa, wakati sisi wengine tulikuwa na chumba chetu kimoja cha kushare cha kila mtu.
Cha pamoja. Ni kawaida hiyo?
Sio kawaida kwa sababu ni show moja, alafu huwezi kupata, yani ku request kitu cha peke yako wewe mwenyewe peke yako, lakini yeye kwa sababu ni maarufu sana, alafu angekuwa pale picha zote zingekuwa zinapigwa za kwake, sisi wengine tungesahaulika. Kwa hiyo naona alipofanya hivyo alifanya vizuri kwa sisi.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hakutaka attention iwe kwake peke yake, akataka na wenyewe pia mpate fursa, pamoja na kwamba mnamzidi CV na nini, sababu of course kwa sababu ya connection na Kim Kardashian, au sio?
Hakutaka hivyo. Tupate fursa. Tunamzidi. Yeah. Yeah, exactly.
Kwa hiyo ni mtu poa.
Yeah.
Haya. Kwa hiyo hizi fashion hizi show kubwa kubwa hizi, sometimes inabidi uende kufanya audition.
Zote, hata kama ameshawahi kuniona mara 50, lazima nikienda tena, lazima nifanye audition tena.
Kwa nini sasa? Kwa sababu wanakujua huyu anafanya vizuri.
Wananijua lakini wanataka kuona amenenepa, ngozi yake mbaya, nywele amekata, sijui nini. Vitu hivi vyote vidogo vidogo vina add up, lazima wakuone tena, waone kama nguo zitakufit au hazitakufit.
Yeah.
Asante sana Herieth Paul kwa kuchill na mimi, na asante sana msikilizaji kwa kuchill na mimi pia. Show inaitwa Chill na Sky. Mimi ni Fredrick Bundala aka Skywalker, na nakushukuru sana. Kama vipi basi tukutane tena next time kwenye show ya Chill na Sky. Kwa niaba ya Bongo5 Media Group ambao ndio wanasababisha yote haya, nasema asante sana. Naamini kwamba siku nyingine tena itakuwa ni siku na itakuwa ni siku njema, au sio? Ciao.
DJ Payne 1.